Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alqail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail akthiru min dhikri hadimil ladhat. Amma ba'd, Mheshimiwa mzee wetu, maladhi yetu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, nitosheke kutokana na muda kutambua uwepo wako, lakini si kwa kutojali uwepo wa wakubwa wote waliohudhuria katika fadhaha hii ya kuondokewa na kipenzi chetu. Mheshimiwa Mufti, sote tumefiwa, lakini wewe umefiwa zaidi. Kawaida ya mkubwa yoyote, kuanzia mzazi na wengine, faraja yake ni watoto wake, kama wanavyosema Waswahili waliotulea, achongae mwiko anusuru mkono wake. Kimwona mtu amechonga mwiko, kwa maana wakati wa kupika apike kwa ule mwiko, wala usitumike mkono wake. Kwa hilo, siku ukivunjika au ukaungua mwiko ule, masikitiko yanakuwa makubwa sana. Una majonzi, lakini una mawazo mengi. Nani baada ya Abdallah bin Daud? Na hii ndio ilivyo, hata kama yupo Ustadh Muhammad bin Nasir, rais wa Qur'ani na wengine, ni Mwenyezi Mungu humpa chake na umnyima kingine. Mchango wa Sheikh Abdallah bin Daud, Sheikh Muhammad Nasir, na alichokuwa nacho Sheikh Muhammad Nasir, Abdallah Daud hakuwa nacho. Kwa maana hiyo tuseme tu dunia imepungua kuanzia huku Kigamboni, wilaya zote za Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, kama tunavyoshuhudia watu kutoka UK wako hapa, kote kumepungua na watu wameingia katika fadhaa kubwa, kama alivyosema nankusuha min atraf, kwamba Mwenyezi Mungu akaijia ardhi kisha akaipunguza katika nchi. Upunguaji huu hapa sio ule tu unaosemwa na wanasayansi kwamba dunia kadiri tunavyokwenda kwenye kiyama hupungua kwa kuliwa na maji. La, miongoni mwa tafsiri au kilichokuwa karibu na kioni. Walam yarau al-ard nanqusuha min atraf, maana yake Pete. Sisi salamu. Nani baada ya Abdallah bin Daud? Mashehe mko tele, maimamu mko tele, Waislamu tuko tele, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa chake. Tukiondoka hapa baada ya msiba huu, tukisha mstiri ndugu yetu ambaye kashajistiri mwenyewe, sisi tunaenda kumalizia tu, lakini kajistiri mwenyewe kwa kujivika na kujivisha Qur'an. Wote tunashuhudia hilo. Sisi huku tuliopungukiwa, nani baada yake? Alipokufa Mtume Muhammad, watu walisema maneno mengi. Nakumbuka Imam Ali karramallahu wajha alisema maneno haya, kunta sawadan linadhiri, kunta sawadan linadhiri, falyawm ghaba an-nadhir, man shaa ba'daka falyamut, fa'alayka kuntu uhadhiru. Nasema wewe Muhammad sallallahu ta'ala alayka wasallam ndio ulikuwa mboni ya macho yangu kwenye dini. Leo macho yangu yamepofuka, simuoni mfano wako. Akafika kusema man shaa ba'daka falyamut, yoyote anayetaka baada yako wewe kufa na afe tu. Fa alaika kuntu uhadhir, mimi nilikuwa naogopa kifo chako. Watu kama hawa tuogope vifo vyao. Dunia yetu inapata salama kwa kuwepo Qur'ani inatembea. Leo iko Kariakoo, kesho iko Upanga, kesho kutwa iko Kigamboni, mara iko kwa Mufti, mara iko kwenye basi mwendo kasi, mara iko petrol station. Ile Qur'ani ni salama katika miji kama hii. Ikiondoka siku zote, wabidhidin yatabayanu al-ashya. Na hasa ukizingatia watu kama wale ni wachache. Mmoja katika wasemaji wakubwa anasema, walau anna alfabanin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Lau wanapatikana wajenzi wa ukuta 1000 wanajenga, mpango wao wasimamishe ukuta ule, lakini nyuma yao kuna mbomoaji mmoja tu anabomoa anachokijenga wale, anatosha mbomoaji huyu mmoja kuharibia program na mpango wao. Fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin, itakuwaje ikiwa mjenzi ni mmoja, nyuma kuna wabomoaji 1000? Ndio hali tuliokuwa nayo. Pamoja na kwenda kumstiri bwana huyu, sifa zake ndo hizi. Sisi tuseme tutakavyosema, kajisifu mwenyewe, kajitangaza mwenyewe. Sisi tunachokisema hapa ni sasa na kusema tu inkana muhsinan fazid. Maana wenyewe tunakuwa na wasiwasi na dua yetu, inkana muhsinan fazid, wasiwasi, wa inkana musian fatajawaza. Hatuna uhakika, lakini mwenyewe ana uhakika wake, kajitengezea mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume na wazee wake waliomsomesha wanamuona huyo mwanetu anakuja. Mimi na wewe huku ndo tutakamatana kamatana. Salamu zangu ni hizo, tushirikiane tuwe pamoja. Katuachie watoto wawili, wanne, wa kiume wawili, wa kike. Kazi yetu inaanzia hapa, kazi yetu inaanzia hapa. Some hawa wawe Abdallah bin Daudi baada yao. Mufti umefiwa. Auladuna akbaduna tamshi ala al-ard. Mmoja katika watu wakubwa alisema hivi, watoto wetu ni maini yetu yanayotembea ardhini, yale pale maini yake. Kama kweli tukimpenda mtu huyu, akitusaidia, tulikuwa naye hapa hapa, basi tuanze fikra na mipango, hawa wanakuwaje hawa? Mwenyezi Mungu awabariki, awakuze na wao. Tukisema maneno ya yeshi, Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali mzee wetu, hadhira hii sasa ni yako wewe, ndo mwenye msiba wako, wewe ndo mwenye kilio chako, wewe ndo mwenye kuomboleza kwako. Simama uomboleze, ulie. Nimwambie ndugu yangu Sheikh Muhammad bin Nasir, Chief of Protocol, misiba ya watu wakubwa, misiba ya watu wa tasawuf kama hawa, ikifika siku time ya kuzika utaona tu tunakwenda, wala usiwe na wasiwasi na muda. Ukifika wakati wake watakuja